Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwanza ulikuwa kimya kidogo, sio mtu wa interview, sio mtu wa kuonekana ndani sana. Hii ilikuwa planned, ilikuja tu yenyewe automatic, ukashtuka, hii mbona niko hivi?
Sometimes kunaonekana afu huna kazi mpya kutoka huna cha kuongelea. Kwa hiyo na nyinyi mara nyingi huwa mnapendaga habari, sometimes mnatengeneza habari nyingine ambazo zinaweza zikawa haziko sawa, alafu muda mwingine mtu unakuwa unaamka na vibe tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaulizwa kitu cha sehemu nyingine na ukakijibu kivingine ikawa swala lingine. Kwa hiyo ni bora kama huna kazi tulia. Ndio kitu ambacho mimi nimeamini kwenye hiyo. Yes. Na sio kama ilikuwa hakuna kazi, kazi zilikuwepo. Nafikiri mimi sijatoa wimbo mpya kiukweli toka mwaka uingie mpaka sasa hivi miezi mitatu ndo nimetoa sasa hivi wimbo mpya wa kwangu official, lakini nilikuwa nasikika na kwenye chat nyingi nilikuwepo, tena sio mara moja, karibia mara mbili, kwa sababu kulikuwa kuna ngoma Darasa, kulikuwa kuna nyimbo ya Waue ya kwangu, kuna Ifunanya bado ilikuwa ya moto. Kwa hiyo sikuwa yani nilikuwa tu kimya mimi, sionekani kwenye interview na labda sionekani nikipita sehemu, lakini kazi zangu zilikuwepo. Kwa hiyo na watu wanapenda kazi zangu. Kwa hiyo nilikuwa bado niko midomoni mwa watu na masikioni mwao pamoja na machoni mwao, walikuwa wananiona, walikuwa wanaona kazi zangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Yes.
Nakumbuka napita kwenye status za watu WhatsApp ile, nikakutana na kile clip cha ngoma yako ya Inatosha ile. Ai, nikamwambia hii ngoma ya moto sana, imeshaachiwa ngoma ya bado. Kwanza kabla hata sijamuuliza nikapita YouTube, Instagram, I mean YouTube kwanza. Hajaachia. Nikamwambia wewe hii ngoma imeachiwa bado? Nikamwambia da, nilikuwa natamani nisikilize kabla hata haijatoka. Bonge moja la ngoma mzee wangu. True story humu ndani.
Ni true story, lakini sio kwa maisha yangu, na wala hakuna mtu alikuja kunihadisia au sikuwahi kuiona kwa jirani, wala sikuwahi kuiona popote njiani, barabarani au popote, lakini ni vitu ambavyo mimi huwa nakaa, ni michezo tu ambayo mimi nimezoea kuicheza. Nakaaga nafikiria kwamba sasa hivi nataka kuimba kitu fulani tofauti na nilichokifanya, ndo zinakujaga idea kama hizo. Kwa hiyo ile ni idea tu nimefanya, lakini naamini imegusa watu wengi kwa sababu imekuwa dedication kwa kila mtu, kwa sababu ni vitu ambavyo vimewatokea watu wengi. Inawezekana hata pia imekugusa. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na mimi hakuna kitu ambacho nakifurahia au napenda kama nikitoa kazi itokee comment ya kwamba dai sio umenigusa au umeniimbia mimi. Nafurahi, naona nimeshinda, kwa sababu ndio kitu ambacho mimi nakipigia mahesabu kila siku, niimbe, niwaimbie watu, kazi waguse watu, watu waburudike, watu waelimike. Kwa hiyo ni kitu kizuri na nashukuru mapokezi ya Inatosha yamekuwa ni makubwa sana. Yes.
Baada ya kukaa kama masaa 12 hivi nikakutana tena na notification TT Chibonge, nikashtuka nikasema aba hakusubiria Marioo hii ngoma iende kwanza, akaamua naye kubasua ngoma lingine ambalo Marioo pia yumo ndani yupo. Kwako wewe haukuwaza kwamba pengine Chibonge kwa sababu ni ngoma fulani ya kuchezeka itaenda sana kuliko ya kwangu?
Unajua kazi zinadumu. Unaelewa? Siku hizi kuwa kazi ya ile ya Aba itaenda sana kuliko ya kwangu, kwa sababu mimi nipo mule ndani au kwa sababu ni muziki fulani wa kuchezeka na vitu kama hivyo. Sikuweza kuhisi hivyo kwa sababu naamini kwenye muziki mzuri, na mimi nishatengeneza nyimbo, nishatengeneza Manyaku, nachezeka, nishatengeneza Waue, nachezeka kinoma, nishatengeneza Ifunanya, na najua watu wanapenda nini na kwa muda gani. Alafu pia zile kazi zote ni za moto, asikwambie mtu, zile zote za moto. Na kwa sababu watu wangu walikuwa nimekaa kama miezi mitatu sijatoa kazi ya kwangu official. Sawa, kazi zangu nyingi zilikuwepo na zilikuwa zinaendelea kuishi, lakini wamemiss kusikia kitu kipya kutoka kwangu pia. Kwa hiyo nikaona sio mbaya tuka-arrange na Aba, na sio kama tumekurupuka kwamba nimetoa kazi Aba naye akatoa, hapana. Tume-arrange kabisa, tukasema tutazitoa kwa pamoja, kwa sababu pia sio ngoma ambazo zinaingiliana au sio ngoma ambazo zitamlimit mtu kusikiliza. Mtu anaweza akasikiliza Chibonge akaja akasikiliza Inatosha, anaweza akasikiliza Inatosha akaja akasikiliza Chibonge, kwa sababu ni miziki miwili tofauti, idea mbili tofauti kabisa. Ukisikiza Chibonge unasikiza flavor fulani hivi, ukisikiliza Inatosha unasikiza ile bongo flavor, bongo flavor ya zamani yale mavaileti manini yale mabongo flavor ya zamani muziki ule, lakini unaona kabisa zile ambavyo tumearrange, tumeongeza vitu vingine vipya. Kuna maganuni mule, unajua maganuni, unajua ganuni ni asili yetu kabisa sisi Wabongo, lile lile linalopigwa kule Zanzibar na vitu kama hivyo, lakini wazungu wamelichukua, wameongeza ongeza dambu dambu, wameturudishia tena, sisi tunalitumia, lakini tunatumia kwenye kama kwenye beat, sio live, ile haikuwa live.
Tunatumia kupiga, yes, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo tunachanganya ladha na tunaleta tu muziki mzuri, tunaleta tu kilicho bora. Kwa hiyo sikuwahi kuhisi kwamba zingeweza kuingiliana au moja ingeenda zaidi kuliko nyingine. Hata ikienda zaidi kuliko nyingine ni sawa, kwa sababu zote ni kazi zangu, lakini naamini kwamba Inatosha na nafasi yake kubwa sana na Chibonge na nafasi yake kubwa sana, kwa sababu muziki au wimbo wa dakika 3 umezidi sana dakika 3, dakika 3 na nusu, na siku moja na masaa mangapi ya kutosha. Kwa hiyo dakika 3 ziko nyingi sana. Kwa hiyo watu wanaweza kusikiliza mara nyingi mara nyingi mara nyingi, kwa sababu siku hizi pia muziki wetu umekuwa sio tena muziki wa kusikilizia. Kama kuna vitu vizuri peleka watu wa enjoy muziki mzuri.
Bonge moja la jibu na nimelipenda by the way. Turudi nyuma kidogo. Huu mwaka tumempoteza Ruge Mutahaba, tumempoteza Ephraim Kibonde. By the way, tunaamini Ruge alikuwa na mkono mkubwa sana. Muziki wa Marioo umeshekwa kiasi gani?
Mimi muziki wangu haujashake, lakini kiukweli msiba ni wetu wote kabisa, na kama ambavyo umegusia hapo, marehemu Boss Ruge alikuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yangu ya muziki, kwa sababu mimi nakumbuka ashawahi kunipigia simu akaniambia niende ofisini kwake, na nikaenda nikazungumza naye, akaniambia napenda sana unachokifanya, kuna sehemu nakuona. Akaniuliza wewe mpango wako ni upi? Nikamwambia mpango wangu, akaniambia basi haina shida, fanya hivi na hivi na hivi na hivi, utaenda mbele. Kwa hiyo ndo nimekifanya na Mwenyezi Mungu amesaidia, na Dar Kugumu kwa mara ya kwanza na wimbo wangu wa kwanza aliutambulisha yeye, ndo aliniambia kwamba bwana, nishaongea na mtu wa media, nenda kakutana naye mpelekee wimbo ambao nataka kutoa, ndo ambao Dar Kugumu. Kwa hiyo nikampelekea. Kwa hiyo mimi yule mzee alinibless na alinipa baraka zake, japokuwa hakutaka niwe msanii wake au msanii wa THT, lakini aliniambia mimi nitakusupport. Kwa hiyo wewe THT ni shule, kama unataka kujifunza zaidi ni wewe, lakini sikulazimishi. Kwa hiyo na mimi sikuingiaga THT, lakini nilipata support kubwa kutoka kwa mzee. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kiukweli, binafsi umenigusa msiba wake, na hata msiba wa marehemu Kibonde pia umetugusa Tanzania wote. Nafikiri Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Nafikiri ni safari yetu wote na tuko nyuma yao pia.
That's on point sana. Nikumbushe moment ambayo huwezi kuja kuisahau kwenye uandishi wa muziki labda. Nilishai kuandikaga ngoma alafu kikatokeaga kitu da, siwezi kuja kukisahau. Nishaandikaga ngoma dem fulani nishamwandikia, siwezi kuja kusahau. Hem, nikumbushe moment yote ambayo historia hatujawahi kuisikia sehemu yoyote ile, lakini leo unashare na sisi.
Vitu vingi sana. Nishawahi kuandika ngoma nikaandika na nikaimba pia ndani, lakini sikuwepo pia na ngoma ikahit sana. Vitu kama hivyo vinatokea, lakini mimi nachukulia kama changamoto na yani kama changamoto na majaribu madogo madogo. Kwa hiyo ukiwa na roho ndogo unaweza ukakata tamaa ukarudi nyuma, lakini sikukata tamaa. Nikaona sio mbaya, naweza nikajaribu tena, nikafanya vitu vingine tofauti tofauti. Mpaka leo mimi na wewe tuko hapa tunaongea. SamMisago TV ni TV kubwa sana, hakuna mtu ambaye hajui SamMisago TV. Kwa hiyo ni kitu kikubwa nyinyi kushirikiana na mimi pamoja tukafanya interview wa Tanzania wakawa wanatuona hivi. Ni hatua nyingine kubwa sana. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa support ya watu, wadau, mashabiki. Mimi nawapenda na sitowaangusha. Nimeshawaahidi kabisa. Yeah.
Watu wakawa wanasema mbona huyu jamaa analalamika sana kwenye ngoma zake? Vipi kuhusiana na mahusiano yake? Sasa atakuwa mtu wa kupeperushwa sana kama bendera.
Hamna, mimi sijawahi kuachwa wala sifikiri, kwa sababu bado sijajikita sana kwenye huo upande wa mahusiano. Yes. Nimefocus sana kwenye kazi. Unajua ninachokifanya mimi wanakifanya watu wengi sana. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kujikuta yani nafasi yako haieleweki, unaelelea. Lazima mawazo yako, nguvu zako, kwa sababu nashukuru Watanzania wamenipokea vizuri sana. Sasa hivi mpaka nje ya Tanzania tumeanza kupokelewa vizuri pia, kwa hiyo ni kitu kikubwa. Mimi nashukuru kwa support.
Hapa nyuma pia ukatamba sana, huyu jamaa ndo atakuwa anamiliki Amber Lulu, haiwezekani.
Tukakutafuta sana na ndugu yako Defight, chenga zikawa nyingi. Clear the mess.
Hapana bwana, mi Amber Lulu ni dada yangu. Tulifanikiwa kufanya kazi ya pamoja, na imetoka na imefanya vizuri sana, na ni ngoma ambayo inani surprise kiukweli. Yani nikienda sehemu kufanya show nikiimba ile nyimbo hatari inapendwa. Yani sikutarajia. Kwa hiyo ni mtu ambaye alipita pia katika maisha yangu ya muziki kwa sababu nilifanya naye kazi. Lakini hatukuwa na mahusiano yoyote ya kimapenzi.
Skendo gani ilishawahi kuboa sana
Skendo ya nani?
yako? Yani hiki nasikia hivi hiki.
Sikumbuki. Yani kuhusu swala zima la skendo hiyo sina. Yani sina, yes.
Kitu gani cha thamani ulishawahi kumuonga mwanamke? Na pengine mpaka leo unajionaga mwanaume sana, nishai kutoaga hiki, au unajutia sana kwa sababu nishai kutoa hiki kwa sababu ya mwanamke?
Hapana. Sikumbuki kama nishawahi kutoa kitu chochote kumpatia mwanamke, kumuonga. Hakuna. Yani sidhani kama nishawahi kumpatia mwanamke kitu chochote cha thamani. Labda sijui, lakini sijawahi.
Kwenye zile mbisa za haso zile, ukianza kucalculate pesa ambayo uliitumia ikawa inapotea kwenye muziki alafu hautoboi, inaweza ikawa imefika shilingi ngapi?
Ila kiukweli mimi ujue mimi nilivyokuwa na hustle hata hela nilikuwa sina, kwa sababu mimi nilikuwa fundi welding. Kwa hiyo nilikuwa napata tu 2000 3000 zile, unaweza kwenda studio, nishawahi kuwekeza wekeza. Yaani sikutumiaga hela nyingi sana kwenye swala zima la muziki. Sema tu nimetumia muda mwingi na nimehustle, nimezurura sana. Lakini sikumbuki kama nishawahi kutumiaga hata milioni 5.
Kutoka hapo kwenye kuchomelea mpaka hapa leo tuko kwenye Inatosha, kuliko kuna historia gani hapa katikati?
Sio mchezo mzee. Yaani unaweza ukahisi labda ni kasehemu fulani kafupi tu, lakini mzee sio poa. Jua kali. Jua kali sana. Mvua zinanyesha. Mvua tu, yani mvua tuko, yani mimi na mvua tulikuwa pamoja, yani mvua inanyeshea. Jua lilikuwa kali linanichoma. Usiku sometimes tunapambana na mbu, unajua? Sio kwamba, yani sio kwamba labda nilikuwa mvuani au nilikuwa juani. Hapana, lakini ni hali ngumu sana, yani tumepitia sehemu ngumu sana kiukweli, yani kupambana mpaka kupata hii nafasi ndogo ambayo tumeipata sio kawaida. Mimi nafikiri itabidi siku tukae tuongelee swala hilo tu.
Urefu zaidi.
Maana sio mchezo.
Nice. Oh, that's on point sana. Inatosha video inakuja lini?
Inatosha video nafikiri ndo naanza process za kushoot this week. Kwa sababu ndo nimetoa audio na nashukuru mapokezi yake yamekuwa makubwa sana. Comments nyingi, watu wananipigia sana simu, wananipongeza, umetugusa na vitu kama hivyo. Mimi nimefurahi na nimeheshimu sana mapokezi yao. Kwa hiyo napenda, na kitu ambacho naweza nikawaahidi tu ni kwamba mimi nimejipanga vizuri pia mwaka huu, kuna vitu vingi nafikiri kitu ambacho wanatarajia nikifanye nitakifanya pia, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kufanya mwendelezo wa muziki mzuri, kwa sababu tayari wapo tunafahamu muziki mzuri toka zamani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimekuja tu kwa ajili ya mwendelezo na nimejipanga vizuri. Video inakuja soon, watu wa subscribe YouTube channel yangu ambayo ni MARIOO Official, wataiona video yangu ikitoka, au wanaweza wakanifollow kwenye page yangu Instagram ambayo ni Mario_tz. Wasahau pia kuifollow page ya na wasahau kuifollow YouTube channel ya SamMisago pia, kwa sababu video ikitoka tu,
Hapa
yes, watakutana nayo huko pia link.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.